Sasa ninakwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hii kwenye kata ya Uyovu. Kwa hiyo kwa tukio la leo ni tukio la uchukuaji wa fomu ya kiserikali kwa maana ya kugombea nafasi ya kiti cha udiwani kwenye kata ya Uyovu. Wana Uyovu watarajie nini sasa kwa miaka mitano ambayo itaanza kufanyiwa kazi baada ya uchaguzi mkuu? Ni kwamba yako mambo muhimu matatu ya kuzungumza na wana Uyovu na ambayo tunapaswa kuyapa kipaumbele. Jambo la kwanza ni lazima kuzingatia kwamba kutokana na population ilivyo kubwa kwenye kata yetu ya Uyovu, sasa kata ya Uyovu ina jumla ya watu zaidi ya 70,000. Unaweza kuona kwamba ni mzigo mkubwa, ni mzigo ambao ni lazima kuweka nguvu inayostahili na inayofanana na idadi ya watu tulionayo. Watu wetu hawa wana, pamoja na kwamba ni wengi kwa kiwango hicho, bado tunatumia kituo cha afya kimoja. Kwa hiyo tutaweka uzito mkubwa kwenye upande wa afya kwa maana ya kuongeza zahanati kwenye vijiji kadhaa ili tuweze kukizi haja za Watanzania kwenye upande wa afya wanaoishi hapa kwenye kata ya Uyovu. Lakini pia tutaweka mkazo unaofanana na wingi wa watu. Tutaweka kipaumbele cha kutosha kutokana na wingi wa watu waliopo kwenye kata hii kwenye upande wa elimu. Elimu ya msingi bado kwenye kata yetu tuna shule moja moja karibu kwenye kila kijiji. Sasa ni lazima tuweke nguvu ya kutosha kuongeza shule za vijiji ili kuweza kukizi matarajio na matakwa ya wanauyovu kutokana na wingi wa watoto waliopo kwenye kata hii. Tutaongeza shule za msingi kadhaa haraka iwezekanavyo kwa ushirikiano na wananchi na kuhakikisha tunamaliza tatizo hilo la wingi wa wanafunzi kwenye madarasa kwenye shule zetu za misingi kwenye kata yetu ya Uyovu. Ingawa pia sehemu nyingine muhimu nitakayoelekeza nguvu kubwa ni sehemu ya miundombinu, miundombinu ya mabarabara, miundombinu ya umeme, maji. Hivi vitu navyo vitawekewa mkazo mkubwa kwamba ni lazima sasa tuweke nguvu kubwa kwenye eneo la mabarabara kwa sababu mji wetu unapanuka sasa. Tutajaribu kuweka hoja na kushirikiana pamoja na mbunge wetu mpendwa wetu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa nguvu alionayo, kwa uwezo alionao yeye binafsi katika kuwahudumia Watanzania na wananchi wa Bukombe. Hii nayo natarajia nitazungumza naye kwa kina kuhusu swala la miundombinu ya mabarabara ili tuweze kuongeza angalau kwa kiwango fulani hivi tuongeze uwezekano wa kupata mabarabara ya kutosha. Mtandao wa mabarabara Uyovu bado sio rafiki sana kutokana na ukubwa wa mji wa Uyovu. Kwa hiyo hili nalo najua kwa kushirikiana na ndugu yangu kipenzi chetu Mheshimiwa Mashaka Doto Biteko tutakwenda kulizungumza kwa kina ili tuone namna ya kujipanga kuweka sawa swala la miundombinu ya mabarabara. Swala la umeme pia bado kuna vitongoji ambavyo umeme haujafika sawa sawa, nalo tutaliwekea nguvu ya kutosha ili tuweze kuona watu wananufaika na nishati ya umeme kama sera ya taifa ilivyo. Kwa hiyo kwenye haya mambo matatu ndiyo mambo ambayo nayaona kama kipaumbele kikubwa zaidi cha kwenda kuweka nguvu ya kutosha, kwa sababu ni kero ambazo sasa ni kubwa kwa wananchi wa Uyovu.
Mimi naenda awamu ya tatu. Nimeingia mwaka 2015 nikiwa na marehemu John Pombe Magufuli. Lakini mwaka 2020 wananchi hao wa kata ya Igula waliniamini tena mpaka 2025. Lakini 2025 kwenda 2030 wameniamini tena. Naomba muendelee kuwa na imani na mimi. Tutahakikisha kata yetu inasonga mbele na tutahakikisha maendeleo yetu kwa wilaya ya Bukombe yanaenda mbele. Vipaumbele vyangu, nitatekeleza ilani ya CCM kwa sababu ilani ya CCM inasema maendeleo kwa miaka 5 tutafanya, lakini yaliyobakia tutamalizia. Ilani ya uchaguzi ya CCM inasema tutahakikisha tumepeleka maji kwa wananchi wetu, tutahakikisha tumepeleka mashule kwa wananchi wetu, tutahakikisha tumepeleka barabara, miundombinu ya umeme na kadhalika. Mimi nina imani kwa mambo haya yote kwenye ilani yetu tutayatekeleza.
Na leo nimechukua fomu hii kwa maana ya kuendelea tena kuwatumikia wananchi wa kata ya Katente. Ninaomba mnipe ridhaa, mniamini, niendelee kuwatumikia tena ndani ya miaka 5. Yako mambo ambayo tunaendelea kuenda kuyafanya tena kwa upya Na kwa nguvu zote. Na kwenye Chama cha Mapinduzi kata ya Katente, kwenye kura za maoni nimepita bila kupingwa. Wana CCM waliniamini, wakasema tunakuacha kwamba ututumikie tena ndani ya miaka 5. Wameniongeza miaka 5 na mimi ninazisikia na deni. Haki ya Mungu, nitafanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa maarifa yangu yote, kuhakikisha kwamba kata ya Katente inaendelea kung'ara. Lengo letu ni kuboresha, na maendeleo tunayoyaleta hayahusiani na vyama, yanahusiana na watu wote, awe Chadema, awe UDP, awe chama gani, wote watapita kwenye maendeleo hayo. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunaleta maendeleo ya watu wote.
Awamu hii nimeshauriwa kuomba tena ridhaa kwa mara nyingine tena tuweze kuendelea kushirikiana na wananchi kama ilivyoonekana mihula miwili iliyopita, hasa miaka 4 iliyopita hii, kwamba maendeleo yamekuja kwa kasi. Upande wa miundombinu ya barabara, kata ya Namonge kwa kweli imefunguka. Tuna zaidi ya kilomita 60 ambazo zimefunguliwa na kujengwa kwa kiwango cha changarawe. Lakini upande wa umeme pia, umeme nao umefika katika makao makuu kila kijiji, lakini pia kuna baadhi ya utimilifu kwenye vitongoji ndani ya kata yetu ya Namonge. Vile vile huduma ya maji pia nayo imesogezwa kwa karibu sana, tumebaki na utimilifu. Upande wa huduma ya afya vile vile tumeanza awamu hii ya sita tukiwa hatuna hospitali hata moja kwa maana ya huduma ya afya. Leo hii tunapozungumza tuna kituo cha afya kimoja, zahanati nne ambazo tayari zinafanya kazi. Kwa kweli serikali ya Mama Samia imewakuna wananchi kwa kuwasogezea huduma zao muhimu. Lakini vile vile upande wa elimu tumeanza na elimu ya sekondari tukiwa na sekondari moja, lakini leo hii tuna sekondari jumla tatu. Kwa hiyo tuna nyongeza ya sekondari mbili zaidi. Upande wa shule za msingi tulikuwa na shule 7 za msingi. Leo hii tuna sekondari, tuna shule za msingi 14 jumla. Kwa hiyo tumekuwa na ongezeko la shule 7 zaidi. Kwa kweli serikali ya Mama Samia imewajali wa Tanzania kwa kiasi kikubwa. Lakini hali hii pia tumeshirikiana sana na wananchi kwa kupokea mradi, lakini vile vile kusimamia maelekezo na miradi inakamilika kwa kiwango kilichokusudiwa. Kwa kweli sisi Namonge hatujawahi kufeli upande wa kusimamia miradi. Kwa hiyo shukrani za kwanza ni kwamba wananchi tunawashukuru sana kwa sababu ya kuitikia miradi, lakini wanapokea maelekezo yote, hawana changamoto ya kuweza kuchangia huduma za nguvu kazi, wanachangia kwa usahihi. Kwa hiyo tunashirikiana kwa usahihi na miradi inakamilika. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Bukombe kwa kutuletea fedha nyingi za miradi. Sisi kata ya Namonge tunapozungumza ndio tuna zaidi ya bilioni 5.5 ambazo zimeletwa kwenye shughuli za maendeleo ukiondoa gharama za umeme. Kwa hiyo serikali ya mama iko vizuri, na shukrani hizi zaidi na zaidi mwenye kupewa shukrani kubwa ni Mheshimiwa Rais. Kimsingi ndio muandaaji wa haya mafungu yote ya miradi ya serikali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mingi sisi Namonge, lakini halmashauri ya Bukombe kwa ujumla. Vipaumbele vyangu baada ya kuwa nimechagua tena kwa mara nyingine na wananchi, tumeacha viporo vya miradi mingi. Tutaangazia umaliziaji wa kufungua miundombinu ya barabara, lakini huduma za maji, lakini vile vile utimilifu wa kuongeza sekondari. Bado tunadaiwa sekondari moja zaidi kijiji cha Namalandula. Tunapokwenda kujiandaa kukamilisha miradi hii, basi tumalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Kwa kweli ametupambania sana. Shukrani hizi zote kwa ujumla zinamwendea yeye, ingawa tuna pamoja na Mheshimiwa mbunge naye pia amekuwa kiungo kikubwa. Sisi tunakwenda kumpelekea yeye uhitaji wetu wa kata ya Namonge, Mheshimiwa mbunge, lakini yeye ndo anamfuata Mheshimiwa Rais kumwangukia, na Mheshimiwa Rais anamjali kwa karibu sana kuona kwamba Namonge Inapata huduma muhimu za kijamii. Kwa hiyo shukrani hizi Mheshimiwa Rais zimwendee moja kwa moja, na sisi kata ya Namonge wananchi wote kwa ujumla wameahidi kwamba zawadi ya kumzawadia yeye Mheshimiwa mbunge na mimi diwani, kwamba wanasema wanaandaa kura nyingi za Chama cha Mapinduzi mafiga matatu kwa utimilifu kabisa, lakini zaidi kura za mama Mheshimiwa Rais wanasema zitakuwa juu sana na hakuna kura itakayopotea kwa kata ya Namonge. Lakini vile vile kura za Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri mkuu, yeye naye pia kura zake ziko nje nje, ukizingatia sisi halmashauri ya Bukombe na wilaya ya Bukombe kwa ujumla, jimbo la Bukombe, wananchi wamemheshimisha, hajapingwa kwenye kura za maoni ndani ya chama. Maana yake sisi wana CCM na wananchi kwa ujumla tunaungana na utendaji kazi wake kwamba ni utendaji uliotukuka. Ndio maana tukaona aende bila kushindanishwa. Kwa hiyo kura zake naye pia zipo za kutosha, lakini vile vile hata mimi Mheshimiwa diwani wameniahidi kwamba kutakuwa na kura nyingi za kutosha upande wa wananchi. Kwa hiyo sisi hatuna namna nyingine ya kuzungumza zaidi ya kumwombea Mheshimiwa Rais maisha marefu, Mungu amjaze hekima na busara, kura zake zijae tarehe 29 mwezi wa 10, baadaye aingie kwenye majukumu yake ya kuwatumikia Watanzania.
Tukakipe ushindi chama chetu. Nendeni mkawaalike wananchi wenzetu tuliowaacha kule majumbani kwamba mwezi wa 10 ni kazi ya kwenda kumchagua kiongozi aliye bora aliyetokana na chama chetu cha Mapinduzi, tukianza na mheshimiwa diwani. Mkishampigia mheshimiwa diwani, tukampigie na mheshimiwa mbunge wetu kipenzi chetu Doto Mashaka Biteko. Naamini wana CCM tulimpa kura nyingi za ndio. Hatutegemei Butinzya tuje tupate hata kura moja itakayotoka nje ya Doto Mashaka Biteko.